Nani? Tunaenda kukutana na majiant yaliyokaa kwa muda mrefu pamoja.
Wamemng'oa, lakini wamempata mzee
Sasa hivi wanatuchungulia hivyo. Wewe utajua mwenyewe kama mzee au mzima. Sasa tena wameleta na jini lingine linakimbia kama upepo. Linapepea tu pepe pepe pepe, kila ukipeleka mkono unateleza. Kuwa amemwacha kwa gepu la pointi 5. Kashinda kipolo chake, gepu linabaki la pointi 8.
uwanjani uwanjani.
Tena kama wangekuwa wananisikia watu wa Simba, twende na misaafu na Biblia. Ya wewe watu wametulia, lista pita, malizia mdogo wangu, na unakuwa unaharibu majina.
Lista pita. Kwanza kabla ya dabi alizungumza akasema kwamba mimi hamna golikipa hapa Tanzania, nitamwacha akiwa hai. Afunga wote.
Aliwafunga kuwafunga. Alipigwa chenga na Kamsoko. Niliona rasta tu. Mtu kapotea, kaiweka. Wanaziweka kina Fernandez yao wanaziweka.
Akifanya hivi kwenye njia watu wameweka
Akifanya hivi iko kwenye njia, watu wameiva. Mechi ya juma ngapi? Ya Jumamosi ndio inayotoa bingwa.
Mosi ndio inaotoa bingwa.
Haki ya Mungu, sisi tuna damu changa, watoto wale bado wadogo. Ndio nawaambia wana Simba watulie jamaa, wanaulizana. Bana wewe umepita njia gani? Nimepita uchochoro ule kule. Kwa hiyo najua kabisa ule kapita uchochoro kule nikiiweka pale.
Fernandez Mavambo, Emmanuel Petit.
Umalizia. Oh, asante mdogo wangu.
Wacha
Mwanangu vipi mshikaji, unakujua kwa nchunga? Ah, mimi sikujui nani
ile kweli ya kumfukuzisha kazi
Kaka, goli lilikuwa la kuchungulia lile. Toto cross mnaweka wenyewe.
ndo ya
Yaani mtake msitake mnaweka.
inaingia hiyo.
Tubwa da, we.
Nimekuja kumtembelea mzee Saidi tupige zile stori zetu zile. Tunakoelekea ni kwenye dabi na stori za dabi zimeshaanza kuwa za moto. Ilikuwa ibaki stori moja tu, stori na mzee Saidi kuelekea dabi. Tujue kwamba kwenye dabi ni kitu gani ambacho kitatokea na ana matumaini gani. Mzee Saidi akisikia neno dabi anajuaga ni kitu gani. Tuzungumze mzee Saidi, kwanza ni kwema?
Kwema bwana, hali yako?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lete habari.
Unaifahamu dabi?
Naifahamu.
Unaifahamu dabi?
Dabi huwa inasababisha mambo mengi sana.
Dabi na
Kuna wengine wanapata kazi, kuna wengine wanakosa kazi, kuna wengine wanachungulia milangoni, wengine wanachungulia dirishani.
sasa mzee Saidi, ngoja. Hem, tuanzie hapa. Unaposema kuna wengine wanapata kazi, wengine wanakosa kazi, unamaanisha nini?
Sasa wewe upande wa pili akifungwa nani anabaki? Au ukifungwa wewe si unaanza kufukuzana? Toka nenda, si atakuja mwingine, si ndio kapata kazi?
Mnaanza kufukuzana.
Toka sikutaki, we nenda bwana, we vurugu mtindo mmoja. Nini dabi?
Nani huyo sasa anayekosa kazi?
Si inaweza kaa kocha.
Kocha. Kocha ndio.
Inaweza kaa mchezaji.
Ndio.
Bwana wewe wenyewe watoto wa kiuni wanasema umejigongesha. Ndio maana umesababisha sisi tumekosa ushindi. Kwa hiyo mnasemaje?
Umejigongesha.
Aende, aende. Faster tu unaanza kuambia umejigongesha wewe. Nani sio alimwambia umejigongesha sisi tunapigwa mbili? Wewe bwana wewe acha wewe. Dabi sio mchezo.
Nani huyo? Nani?
Dabi inatakiwa akili. Si Inonga.
Inonga.
Kumbe ana mkataba mwenyewe anatembea nao. Huko kwenye begi. Si nani alikuwa anakaa guest.
Mkataba kwenye begi.
Huko kwenye begi anatembea nao. Akajigongesha, anaogopa asije akaumia kwa Waarabu kule akakosa hela za mafuta. Wewe acha we, dabi na mambo yake.
Dabi na mambo yake.
Wewe unaona upande wa pili tuko ngwingwingwi. Kimya. Hatuongei sisi, unaongea nini sasa Sheikh?
Nani hao?
Upande wa pili.
Oh, tupata pia Yanga.
Wewe twende tuendelee, utawajua tu. Tunapoendelea na maongezi yetu, utajua upande wa pili kumbe ndio wamekaa kimya hawa.
Unamkumbuka nani ambaye ashaye kupata kazi kupitia dabi na nani ashaye kukosa kazi kupitia dabi?
Wewe unanitafuta. Wa kwanza kwanza hata usiende mbali, Zawadi Mauya. Alibaki sana pale kwa ajili ya dabi hizo hizo.
Alifanya nini?
Aliwafumua Kichuya. Alikusanya hela pale kama hana akili. Pale pale uwanjani pale goli la jioni mwenzie akakosa kazi.
Ile kona ile.
Ile kona ile utafikiri kama ilinyanyuliwa na jini kaende ikatumbukizwa, kumbe si golikipa yule.
Hivi mwenzake alikosa kazi?
Mpaka leo unamuona Batezi yuko wapi?
Amepotea.
Anaitwa Ali nani?
Nani?
Jina lake mimi najua lile la Batezi.
Salim Bata kosa kazi.
Akakosa kazi mapema tu asubuhi. Nani yule? Watufai. Vipi mnasemaje? Aende aondoke.
Sasa ni kweli ile kweli ya kumfukuzisha kazi?
Kaka, goli lilikuwa la kuchungulia lile. Toto.
Ndo ya kumfukuzisha.
Ndio maana ya dabi. Si ndio nimekwambia dabi kuna wengine wanapata kazi, kuna wengine wanakosa kazi. Mpira si kazi. Kakosa kazi sasa.
No.
Sababu ya dabi.
Mwenzake anakusanya hela au kibarua kimoto nyasi.
Mwenzie anakusanya hela majani huku mwenzie kibarua kimeota majani. Na yule mtoto alilala mpaka goli aliliota lile. Wewe unafanya mchezo na dabi nini? Dabi sio mchezo, dabi sio ya kukurupukia ovyo.
Kuna watu wanapata kazi, kuna watu
Kuna watu wanapata kazi na kuna watu wanakosa kazi. Makocha mpaka wachezaji, mpaka viongozi wa vilabu viwili vikubwa.
Mpaka viongozi tena.
Mchunga kuondoka kwa ajili ya dabi.
Hivi mchunga aliondokaje?
Si tano. Tano ndo zilimng'oa Mchunga. Hatufungwi na Simba tano. Mchunga umetuuza, hatukutaki, toka. Kanyanyuka na tano. Sikakosa kazi tena hapo. Ana kibarua tena.
Nasikia mechi haijaisha.
Mechi haijaisha, watu wameshakusanyana. Bana we, mwanangu vipi mshikaji, unakujua kwa Mchunga? Ah, mimi sikujui nani fulani anakujua. Ba, we, twende kwa Mchunga unakujua? Mimi nakujua. Mtu ataka kujui, wanaenda wanauliza njiani. Watafika tu. Kwani anakaa Marekani huyu? Si anakaa Si anakaa mitaa ya Dar es Salaam hii.
Watakusanyana.
Tutajua tu.
Twendeni tu huko huko.
Nyie twendeni kama bodaboda. Wewe ukimchukua bodaboda ukimwambia twende Mbagala mtaa fulani anakupeleka.
Atauliza tu.
Huko huko mtafika tu safari yenu. Ndivyo walivyo watu wa Yanga. Na ndio maana nakwambia watu wa Yanga wagubaguba, hawakubali yaishe.
Akubali aishe. Ukianzisha vagi wanalimalizia.
Wanalimaliza. Tena wao ndio wanalishika, wanalishededea mpaka mwisho waone sasa hapa pamekuwa salama, ndio wanatulia. Si umeona mpaka wamemng'oa Chama kumetulia.
Mpaka wamemng'oa, lakini wamempata mzee.
Sasa hivi wanatuchungulia hivyo. Wewe utajua mwenyewe kama mzee au mzima. Utaona kwenye dabi anachungulia namna hii. Hao Yanga.
We, mzee Saidi, sasa tuzungumze na hiki sasa. Kama dabi inawakosesha watu kazi, si ndio?
Ndio.
Hii dabi hii ukiangalia Simba na Yanga, vikosi vyenyewe ukiviangalia, utofauti wa vikosi unauona uko wapi kati ya kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga?
Haya maswali haya. We Yanga amemtoa nani? Kamuondoa nani kwenye first 11 yake? Gamondi kasema mimi simtaki huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Sio amemtoa mmoja tu. Si ndio? Wamemtoa Lomalisa peke yake. Lakini mishetani yote ile mijini yote iko pale.
Mijini tena.
Sasa tena wameleta na jini lingine linakimbia kama upepo. Linapepea tu pepe pepe pepe, kila ukipeleka mkono unateleza. Mtu gani anateleza? Mtu anateleza unakamata. Lakini mtu anateleza anatembea. Sasa basi wale hawakutoa mchezaji hata mmoja katika first 11 yao. Ni nani? Wamemtoa Lomalisa. Lomalisa waliomleta kiboko yake zaidi ya Lomalisa.
Na ule Gwede. Na Gwede.
Gwede naye alikuwa anaanza na wewe. Gwede si alikuwa anaingia tu anamuonea Simba.
Sawa.
Sasa Gwede alikuwa anamfunga nani huyu?
Sawa, umesema waliomleta zaidi ya Lomalisa?
Si, zaidi ya nani? Ya Lomalisa ndio.
Ndio.
Si nani? Boka.
Ah, Boka.
Sasa ukiweka Boka na Lomalisa unaenda kwa nani?
Ah, mimi naenda na Boka.
Sasa kumbe anapiga cross wapi?
Sema Lomalisa alikuwa anapiga cross hizi.
Huyu anapiga cross mnaweka wenyewe. Sasa unakataa nini? Ndio mzuri, mnapiga cross mnaweka wenyewe. Yaani mtake msitake mnaweka.
Inaingia hiyo.
Tubwa we, lete mpira twende. Yaani nyinyi wenyewe mmefungwa mnataka muayo aje wafunge lingine.
Mnataka mkalifute mapema.
Mnalifuta mapema, mnafuta na Yanga. Sasa ndio maana nakwambia wale wako bado sawa sawa. Wamerundikana kama sisimizi vile.
Sisimizi.
Mchwa wale wanamtafuna mdudu. Wamekaa pamoja.
Yanga.
Yanga bado wako pamoja.
Kama mtu anamtafuna mdudu.
Wamemuongeza Chama, wamemuongeza Dube, pilipili juu ya pilipili. Yaani pilipili kichaa unaweka pilipili kichaa nyingine.
Pilipili juu ya pilipili.
Hata we Dube, Chama. Watu wa Simba wananuna hapo. Itabidi tu sasa tunafanyaje?
Sasa wananuna nini? Wamekwambia wananuna.
Itabidi tuwataje, sina wataje.
Kwanza walishawasahau.
Haya, kuna wamemuongeza Chama, wamemuongeza Dube, wameleta na nani tena?
Wewe ndio unayemkumbukaga. Duke Abuya,
Duke Abuya, Wamemleta na nani?
Azizi Andambwile.
Azizi Andambwile. Yaani wamefanya kuboresha, sio kusajili. Lakini sisi Simba.
Wamesajili kuboresha, sio kuna
Lakini sisi tumesajili wachezaji wapya.
Chaza huwa nambari 10 mgongoni, Deborah Fernandez Mavambo, Emmanuel Petit.
Umeelewa? Umalizia. Oh, asante mdogo wangu.
Wacha wewe.
Umenigusa nafsi yangu hapo.
Karabucha Mo.
Yaani sawa sawa umejabua ndevu za mzee. Mzee mimi sina ndevu lakini sawa sawa umezigusa ndevu za babu. Babu anakuambia acha mtoto. Tulia.
Alafu kuna Karabucha Mo namba 2 mgongoni.
Alafu kuna Karabucha Mo mgongoni namba 2.
Kuna nambari 23.
Kuna nambari 23, alafu kuna yule dogo yule mwenye vilasta anaitwa nani yule?
Awesu Awesu. Yule anaitwa Valentine Noma.
Valentine Noma.
Hatari.
Umeona? Alafu huko nyuma kabisa pana Spider. Tumetengeneza timu. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo timu yetu kali. Lakini timu yetu kali inaenda kukutana na nani? Tunaenda kukutana na majiant yaliyokaa kwa muda mrefu pamoja.
Haya, aliyokaa kwa muda mrefu pamoja.
Wanajuana, huyu anapitaga uchochoro ule.
Sasa hapa naanza kuelewa kwamba nyewe mna timu nzuri ila haijakaa pamoja muda mrefu.
Ehe. Muda mrefu.
Wale wana timu
Wana timu yao imekaa muda mrefu afu wanaulizana, bana wewe umepita njia gani? Nimepita uchochoro ule kule. Kwa hiyo najua kabisa ule kapita uchochoro kule, nikiiweka pale nakutana na uchochoro ule wa pili kule.
wanakutana wote mpira na yeye.
Kwani hujawahi kuona waliweka namna hiyo? Kwani wanatufunga goli la kwanza waliwekaje?
Ilipigwa hapa na hapa kapewa Max. Yaani yule Max.
Max aliikuta.
Si ndo aliwekewa kwenye njia.
Si ndio maana yake ndio vichochoro vya mpira. Kwa hiyo Max aliikuta ile.
Kumbe vile ndo vichochoro.
Vile ndio vichochoro vya mpira.
We.
Wewe unafikiri uchochoro wa nyumba tu. Chochoro wa mpira usipokaba ule uchochoro.
Watu wanapitisha mali.
Wanapita pita pale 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 pita.
Mimi nataka nipite hapo.
Kapita wa. Kukupita wa kamchungulia pa Spider anakuja tu. Spider, nimekosea kidogo.
Ndio.
Spider anakuja tu. Kama ile kule naona yule dogo aliruka afu akafanya nimewashindilia hawa.
Akapishana nao kidogo.
Kaona
Saidi. Kwa hiyo nimeanza kuelewa kwamba utofauti wenu nie na Yanga, Yanga wako pamoja muda mrefu.
Pamoja muda mrefu tusikatae, tukubali.
Lakini sasa umeona vizuri Simba. Umeona vijana wanavyokimbia watu.
Nimeiona. Sisi tuna damu changa. Sisi tuna damu changa, watoto wale bado wadogo. Ndio nawaambia wana Simba watulie jamani. Tuache miamko, tutulie. Hizi mbio za sakafuni, hawa watu watakuja kupotea tu, iko siku. Mimi na wewe Chagamba hatuijui. Lakini kama mimi nitakuwa niko kaburini, utakuja kusimama pale kaburini na maiki yako utakuja kusema, unainamisha kaburini maiki, utasema Mzee Said ulisema kweli, kweli wamepotea hawa leo.
Kama mimi na yeye hatujui atapoteana lini, unafikiri tutajua ni lini bwana?
Ndo maana yake.
Wale bado
Iko siku.
wametoa Lomalisa.
Kila siku mimi nakwambiaga mdogo wangu, Enyimba ilikuwa tishio.
Ndio.
Iko wapi?
Ndio nilikuwa naisikia hii.
Enyimba. Enyimba panga pangua, Waarabu walikuwa wanapiga kelele kila siku, wanang'oa mpaka nywele. Mimi sina kwambia.
Walabu wanang'oa mpaka nywele.
Wanang'oa nywele. Wamepelekwa pale Nigeria, jimbo moja wanaliita jimbo gani sijui, lilokidundisha mpira utafikiri kuna mchanga. Kumbe ndio uwanja, alafu nyasi zimekaa vizuri. Kila ukidunda namna mpira unadondokea kule. Wewe unafanya mchezo nini? Wako wapi? Wamepotea. Kwa hiyo zama zinakuja na kupotea, zinakuja na kuondoka. Kama ulijua binadamu unazaliwa na unakuwa, basi na zama hizi zitakuja za kwako wewe kuondoka katika utosi wa dunia.
Mbona kama ushaanza kukata tamaa?
Mimi sijakata tamaa. Na kwa nini nayaongea haya?
Ndio.
Naogopa tusije tukaanza kuleta mvurugano. Timu yetu ni nzuri.
Ila unaamini kwamba yani kama ushaanza kuamini mnafungwa hivi.
Mimi kuamini nafungwa bado mpira hujachezwa, naamini vipi sasa mimi?
So umesema Yanga wako bora afu wamekaa muda mrefu.
Ubora wa Yanga unajulikana Afrika.
Sawa.
Nani asiyoujua ubora wa Yanga? Hebu nenda hata kamuulize mtoto wao watoto wa hivi karibuni wa darasa la 5 la 4. Nenda kamuulize ubora wa Yanga unasemaje? Atakwambia nini? Sasa hivi watoto wanatembea njiani anajiita mimi Aziz Ki, mimi Boka. Yaani wanakaa wanahesabiana maneno kama kipindi kile. We nani? Mimi IKM14.
MK14.
Meddie Kagere wakati ule. Zama zile zimeshapita.
Mimi Lali Bwalya.
Mimi Lali Bwalya.
Wewe
Lakini Lali Bwalya kweli. Na ukimuona akiwa anafanya kazi uwanjani anaonekana. Kwa hiyo hizi zama zinakwenda zinapotea.
zinakwisha. Lakini mbona kama ushatabiri anayeshinda?
Mimi sitabiri na wala siko kwenye kutabiri. Na wasihi wana Simba wenzangu, kama hawatonielewa iko siku watakuja kunielewa. Haki ya Mungu nakwambia, kwa lillahi ya Mwenyezi Mungu, iko siku watakuja kusema bana Mzee Saidi kumbe ndo alikuwa anasema haya.
Kwamba Yanga watapoteana, mtawapiga piga nyingi.
Ukati huo ndo tumesimama kwenye viti, mimi sionekani tena, kapuku hapo. Nani atayakumbuka maneno yangu? Watu wanashangilia, watakumbuka habari zako wewe? Achana naye huyo mzee bana, wakati wake umeshaisha. Shi tunashangilia kaba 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 kaba, wewe wewe, wanatafutana watu kwa umechanganyikiwa. Watu wanageuka tu wanaziweka kina Fernandez yao wanaziweka, akifanya hivi iko kwenye njia, watu wameiva.
Akifanya hivi kwenye njia watu wameweka Leonel Ateba Mbida,
Aya wewe, watu wametulia. Lista pita, malizia mdogo wangu, na unakuwa unaharibu majina.
Lista Peter,
Mashine ya kukoboa na kusaga.
unabadilisha mkanda tu.
Unabadilisha mkanda, wewe kazi yako kubadilisha. Tena ukibadilisha mkanda unaizima kwanza. Inakuua ile. Si mashine inazunguka ile.
Ukiweka tu umepelekwa.
Yaani ukiweka, yani ile ukienda kuiweka ukipiga kupup, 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 titi, titi, titi. Sasa yule pale waliomwekea, wale ndio mikanda yake wale. Yaani akiigusa namna yeye anaangalia tu.
Nimepewa mzigo kiasi gani? Nimepewa debe moja, hasa inaunguruma, ndio goli.
Sasa Mzee Saidi, huyo huyo Lista Peter Leonel Ateba Mbida amesema Yanga lazima afunge, haangalii wana beki gani, haangalii kuna nani pale nyuma, haangalii kuna mdaka mishale wala screen protector, anafunga.
Mbida. Naomba nikukumbushe, Yanga baada ya mateso mengi walioteseka kipindi kile, unakumbuka walivyomleta Mayele kwenye dabi?
Nakumbuka
Mayele alisemaje?
alisema kwanza, kabla ya dabi alizungumza akasema kwamba mimi hamna golikipa hapa Tanzania, nitamwacha akiwa hai, afunga wote.
Aliwafunga hakuwafunga?
Alifunga wote.
Sasa unakataaje neno la Ndiba?
Mbida Lista Peter
Mbida unalikataaje? Lista Peter neno lake unalikataaje? Kubaliana nalo.
wewe.
Kwa sababu yeye ndio mtumishi. Yeye ndio kaja kuivujia jasho Simba.
Ndio.
Inawezekana ikawa kweli. Akapata chance akatupia, tukashikilia bomba. Na mwanangu kama ndio linatangulia kuingia, yani tunashika bomba mwanzo mwisho.
Ndio. Kipindi hicho Aziz Ki haelewi.
Wewe haelewi wapi?
Hapo haelewi.
Sasa na sisi kama kweli Lista Peter anasema akishatumbukiza, na mimi nawaambia kazaneni wanangu, kama jamani mwenye msaafu, jamani mwenye Biblia tusome.
Uwanjani hapo.
Tena kama wangekuwa wananisikia watu wa Simba, twende na misaafu na Biblia kule.
Uwanjani.
Make goli likifungwa kila wakiushika ule mpira unapiga kuluwalau unasoma mule mule.
Hivi unajua Yanga ukimtangulia kumfunga goli dakika ya pili pap, wewe ndo mapigo yameenda juu.
Sasa si unajua yanarudi. Waga we. Kwanza wale mabwana siku ile Azam ile si alitangulia kutupia goli. Lile kocha lile golikipa lile nani lile?
Djigui Diarra.
Djigui Diarra akasema nyinyi acheni bwana mambo yenu. Mnajaa upande mmoja huku mnaenda kutafuta nini? Wanapita huku. Si unaona Fei kapewa mpira huku umekuja hapa kafunga. Sasa mnajaa huku mnatafuta nini? Rudini huku. Baba. Kila akipewa kinu. Haki ya Mungu hakuanzisha mpira mpaka wale wamesawazisha. Na walivyosawazisha lile goli, goli la pili ni hivyo hivyo, hakuanzisha.
Wa.
Alipiga kinu. Kinu kile sijui kilimkuta nani afu ikapigwa pembeni.
Ikakutana na Prince Dube.
Akaipiga Prince Dube la kusawazisha.
Akaigonga mwamba kwanza, umesahau iligongeshwa mwamba ya kwanza kabla hajasawazisha. Ngee huko anakimbilia kwenda kushangilia.
Ewa, sawa umenikumbusha ndugu yangu. Hiyo hiyo akakimbilia pembeni mpira wa kuingia. Umeelewa? Wakarudi tena. Mimi naliongelea, yani hakuna goli linaloniuma kama goli la pili la Azam. Yani ndio nilikuja kujua Yanga. Bana, yani sijui nitumie neno gani hawa watu. Yani manake ilivyo, yani alivyopewa ule mpira ye mwenyewe yule jamaa Boka. Si alikuwa akasimama na yule fullback yule namba 2 wa Azam.
Namba 2 wa Azam.
Alichokifanya yule bwana sikaublock ule mpira, akaugonga mbele. Twende tuanze safari. Ili bega lako na bega langu. Mchezaji wa Yanga nikaanza kuona bega linatangulia mbele. Wa Azam silioni. Nikamwambia Babu Kindeka, Babu Kindeka unaona bega limetangulia lile. Yaani lile bega limetangulia, alivyokuta mpira akausogeza tena. Ukakaa vizuri tena, alivyousogeza sio aliusogeza ufate uwanja. Aliusogeza kama unaingia ndani. Na wale wanakuja wako spidi. Na yeye yuko spidi. Alivyofika tu pale mpira umetulia, yani aliamua kulifumua kuwa hii cross bomba. Goli, penati, kona.
Goli penalty corner.
Likapatikana goli.
Watu wakaona unachelewesha.
Nachelewesha kuweka mguu tu ndani. Wanaulizana vipi? Twende inuka bwana tukaanze mpira.
Mzee Saidi, kwenye historia yako ya kimaisha kufuatilia dabi, ni dabi ipi ilikuumiza sana ukiachana na dabi ambayo ni ya 5-1, na ni dabi ipi ilikufurahisha sana ukiachana na ile dabi ya Kibu Mkandaji?
Bwana, dabi iliyoniumiza sana mno mno na sinto kuisahau katika maisha yangu, dabi ya 2-2.
2-2.
2-2. Ani hata hii ya tano, ya tano nilishikwa na mshangao. Yaani ya tano mdogo wangu mimi nilishikwa na mshangao. Kweli ni kweli wametufunga matano. Au sio goli tano. Lakini zile mbili zile.
Ziliuma. Hizo mbili zilikuwa za msimu gani?
Si ule msimu wa ngoma.
Donald Ngoma.
Ile nilizomewaga na mke wangu ile. Na watoto fulani Morogoro pale. Walinizomea huyo mzee huyo huyo. Huyo kakimbia.
Ngoja, yale magoli yalikuwaje nisimulie.
Yale magoli yanauma hata kuyasimulia.
Awe simulie sishapita. Ile Simba haina hata mchezaji mmoja aliyokuwa.
Yule mtoto alikuwa mbaya sana, sipendi hata kumuona.
Ngoma eh?
Sio ngoma, kesi.
Nani? Hassan Kesi.
Goli moja tulifungwa hivyo hivyo, alipigwa chenga yeye. Jamaa ngoma akakutana naye akaiweka. Na kamsoko hiyo, alipigwa chenga na kamsoko. Niliona rasta tu. Mtu kapotea, kaiweka.
Ndio.
Hatujakaa vizuri. Kaanzishiwa mpira leo umeenda pembeni unarudi hivi. Bwana kenda katoa pasi. Pasi ile haikufika vizuri kwa golikipa. Lingoma linakuja liko faster. Basi alichokifanya sikatoa pasi. Aise yule mtoto, yeye Mwenyezi Mungu. Unajua alichokifanya? Katoa pasi afu mpira hujafika. Afu alimpisha ngoma hivi. Ngoma akapita.
Akapita nayo.
Yaani golikipa maskini ya Mungu ile anatoka aende akaweka akaslide, yani aweke bambi.
I block.
Imepita chini huko chwaba. Ile kule.
Watu wale.
Tangazaji, mimi ndio sasa nasikia kesi simeshafungwa goli moja. Nilikimbia. Umenielewa?
Ukakimbia
Nilikimbia. Nikaenda zangu nyumbani kwangu. Nimekaa pale nyumbani, mke wangu akaniambia twende tutoke, twende sokoni. Si Morogoro tulikuwa bado wageni wageni. Tukawa tunaenda kule. Ndio tumefungwa goli la pili, wale watoto wananiambia huyu huku alikimbia, huyu mzee huyu huku, wanaitana. Mke wangu ananiambia umechukua hela za watu. Nikamwambia a, si tumefungwa goli la pili.
Kinyonge.
Aya, akaniambia mume wangu leo unaongea kiunyonge. Nikamwambia mpira. Wale watoto nakwambia ndio wanasogoma na maneno kama vile wananisogelea. Mke wangu ananiambia unaona unavyonitia aibu
Nisikia mzee Saidi kwamba Che Malone Fondoh nakwambia Yanga ikifika kwenye dabi wanakuwa wako serious mno.
mno mno. Kasema huyu mtu wa nje.
Nani?
Che Malone Fondoh mtu wa wapi?
Nje.
Sasa kwa nini? Kaona wale wako serious. Sasa mimi nikija kusema wanasema mzee Saidi mkorofi. Kwa maana hiyo kama wako serious wale, ina maana wanajua nini wanachokitafuta ndani ya dabi. Na sikufichi Chagamba. Mechi ya juma ngapi? Ya Jumamosi ndio inayetoa bingwa.
Mosi. Ndio inayotoa bingwa.
Haki ya Mungu tena ndio inayetoa bingwa.
Mechi.
Hivi ngoja twende taratibu. Nisikilize kwa makini sana we mtoto.
Sawa.
Yanga akimfunga Simba anakuwa na pointi ngapi?
Atakuwa na point 12 kiporo kimoja. 12 afu anakuwa na kiporo kimoja.
Nani anakuwa na kipolo?
Yeye Yanga.
Haya, shinda kashinda na kipolo chake.
Anawaacheni nyie pointi 5.
Pointi
5.
5 hizo. Simba sikashakubali, kafungwa. 5 hizo anazipoteza kwa nani? Tajia wewe.
Labda Azam, Simba mzunguko wa pili.
Wewe naye wewe unatumia akili bwana, wewe mwandishi wa habari umesoma. Azamu aliyekula 5, aliyekula 4 finali juzi hapa.
Mpira unadunda.
Nenda zako kwa mpira udunde kwa Simba, kwa nani? Kwa Yanga. Wa mpira wa Azam na Yanga. Ule wa kwenda kufungwa 2-2 kule.
Sasa kwani si
Wewe na nakwambia hivi, hili nakwambia kaa nalo.
Azam wanakuwa serious?
Na haya maneno yangu kaa nayo. Si mnasema maneno yanaishi mitandaoni. Simba akikubali kufungwa na Yanga, Yanga anaenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu tayari anakuwa amemwacha kwa gepu la pointi 5. Kashinda kipolo chake, gepu linabaki la pointi 8. Kwa hiyo unafukuza pointi 8. Sasa unafukuza pointi 8. Nani atakaye kusaidia wewe Simba ili umkute mwenzio kule? Nani? Tunazitafuta timu za kwenye Super League ambazo zinaweza kumsimamisha Yanga. Twende. Yule mtoto yule wa kule Mbeya kule kwenye mpunga kule kaishauzwa.
Prison.
Prison anakaa kwenye mpunga.
IF.
Sasa si ndio mwenye uwezo wa kumpunguza makali?
Kausu.
Kaishauzwa. Juzi Pamba kala 4.
Ndio ulikuwa unamtegemea?
Sasa kumbe ndiyo salimfunga Azam.
Uko mtegemea mfunge Yanga Pamba? Hey.
Tatu Malogo akakimbia na goli kwa pani. Hauna sahau.
Kwa hiyo ndio ukategemea Pamba mfunge Yanga.
Ndio maana yake. Haya, tunamtoa Pamba kala 4. Nani mwingine? Nitajie haraka haraka.
Nikutaja unakataa sasa.
Sikatai wewe umemtaja mashujaa gani?
Mashujaa kutoka Kigoma.
Yanga ndio kwake kule. Saidi Swedi ni nani yule? Au unataka tuanze kusema siri za watu?
Sawa.
Saidi Swedi nani yule?
Tabora United basi.
Tabora unaenda kuongea na marehemu.
Fountain Gate FC.
Fountain Gate gani? Fountain Gate ya Singida.
Hayupo.
Feitoto wamemtoa wapi?
Mnamfunga basi nyie sasa raundi ya pili.
Raundi ya pili. Kwa hiyo tunapunguza tatu. Zinabaki ngapi?
Kwamba atashinda zote?
Hey. Chagamba, nilikwambia hivi Fei na nani na Aziz Ki watapishana tofauti aidha ya magoli mawili au Kilitokea nini?
moja. Mbili.
Nilikwambia tunakwenda kwenye dabi, sioni dalili zozote za Simba kushinda. Tulipigwa ngapi?
Moja bila.
Mbili.
Mbili wapi moja si ya juzi.
Tulipigwa mbili, acha hii ya juzi, ile ya kwanza.
Ah, ile ya msimu uliopita, eh.
Sasa na hivi mimi naangalia dalili, timu zote zimeshacheza na zote zimeshakutana na zote nimeshaziona uwezo wake. Unatafuta kitu gani? Mimi Azamu yule pale nimemkanda mbili. Sawa? Mzunguko wa pili papatu papatu kaongeza na yeye labda wa kuongeza na mimi naongeza namfumua. Papatu papatu nakuja labda nakuja kukutana tena na mzee mwenzangu namfumua yeye, zinabaki bado tano.
Kwamba yeye hatofungwa hatosuluhu.
Kwani Yanga hajawahi kuchukua ubingwa bila kufungwa?
Ashawahi kuchukua.
Basi na mwaka huu inavyoenda. Maneno yangu yanaishi haya. Nakwambia kabisa, na usifute, yapeleke hivyo hivyo kwa walaji wangu.
Sawa.
We yapeleke hivyo hivyo. Alafu baadaye watakuja wao kukaa na mitandao wageuke. Kwa sababu gani nimesema hiyo kauli? Fikiria mchezaji wa Simba wa kigeni anakwambia Yanga wanapokutana na Simba, Yanga wanakuwa wako serious mno. Te baba, nisikilize. Nisikilize vizuri. Kwa nini kayasema? Kayaona. Unajua maandalizi ya dabi katika hivi vilabu vyetu sio maandalizi sawa sawa unavyoenda kucheza na Coast, sio sawa sawa unaenda kucheza na Mtibwa sijui na Azam, ni vitu viwili shekhe.
Na Azam.
Maandalizi ya dabi yanahitaji umakini na kutulia, sababu yule ana akili, amesoma, anaona mbali. Usiriasi wa dabi wewe mwenyewe unatakiwa utengeneze sawa sawa na unavyochanga karata. Nazichanga karata zangu hizi kap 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 pa kap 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 pa kap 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 ta, unaanza kugawa cha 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 cha, unajua kabisa kule nimegawa dume, nimegawa joka, yule ana joka yule, umeona yule ana joka yule, Joka lingine litakuwa liko hapa na joka lingine unachukua karata, joka lingine ninalo mimi.
Ana joka yule. Liko kwa huyu.
Kwa hiyo wewe unapambana na yule pale mwenye joka mwenzio, si ndio anayekuja kukupa adhabu tano? Kwa sababu anaweza akachukua joka akachukua na stop ambayo ni namba 7, akakupiga, akampiga mtu anayefuatana naye stop, akampiga stop, akakwambia chukua tano wewe.
Mkasimamishwa wote pale.
Akasimama yule anayemfuata yule, wewe nakusimamisha wewe huku, mimi huku, chukua tano. Ukichukua tano kama una tano zingine umeshaondoka.
Umekwisha.
Ndio maana ya yule mchezaji. Kwa hiyo inawezekana, mimi sijui. Na sasa hivi sitaki sana kuwalalamikia viongozi. Kile nilichokuwa nakihitaji wamekikamilisha.
Ndio. Kila nikichungulia hivi, kila nikichungulia kwa mtu kwa mbili bila.
Hamna haki ya Mungu. Hey. Leo walikujaga na mwimbo wale. Leo kivumbi na jasho. Wajomba tumenuna kimya.
Usisahau kushare, kucomment pamoja na kusubscribe.
Bana nimesahau. Wasalimie
MJN Insurance Company. Umependeza sana.
ndugu zangu, nimependeza. Wamenipa ngai ngai.
Ngai ngai.
Ngai ngai.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi yani we utafikiri nimerudi ujana.
Ubaya ubwela.
Unaweza ukasema blazameni mwishe, kumbe baba mtu. Nimepiga kadude kamodo.
Haya, kwa hili.
Alafu jina nembo kubwa hii.
MJN Insurance.
Wewe nembo ya uhakika inajulikana hii. Hii inajulikana mpaka kwa wazungu.
We.
Haja wewe usikatae.
Sawa, nimekubali.
Hii inakwenda mbali sana hii.
Mno.
Tena hatari. Sasa lakini hapa kuna rangi ya njano. Hii inanipa shida kidogo.
Orange sio njano hii.
Hii orange safi kabisa, umenirekebishia mdogo wangu. MJN Insurance Company.
Insurance Company.
Wewe nikija kujua Kiingereza, nimeanza kujifunza pale. Aka Mungu utapata tabu. Iko siku tutakuja kufanya interview kwa Kiingereza mimi na wewe. Yes, go.
Mimi sasa siwezi.
Utajua mwenyewe.
Hizi mzee Saidi of Zena nani?
Is coming to ground. Wewe utakuja kuona. Hey.